Na wazee wangu tofauti tofauti wanasema Fei hata akienda kasi, mwisho wa siku kasi watarudi kuja kuangalia kanuni za huku.
Ndio. Aha. Ni sawa.
Kwa hiyo atoboi.
Mimi nataka kusema hivi, kutoboa kuto kutoboa. Mimi nilichofuatilia nimegundua kifuatacho. Shauri la sasa hivi sio lile la mwanzo lilioenda.
Lipi sasa?
Mwanzo alilipa hela akasema amevunja mkataba. Wakaenda kwenye kamati wakamwambia yeye bado ni wa Yanga. Akapeleka ombi la shauri kusikilizwa. Limesikilizwa, maamuzi yakabaki yale yale.
Ikabaki yale yale.
Attempt ya tatu ilikuwa kwamba amekubaliana kwamba yeye ni wa Yanga. Kwa ushahidi kwamba amekubaliana, akasema basi ninaomba kuvunja mkataba. Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo anatakiwa muombe, sasa anatakiwa aombe Yanga
Sasa wao wameshindwana na Yanga. Wameomba third party, kitu ambacho kwenye mkataba wake ni haki bin haki. Wamesema ikitokea pande mbili zikishindwana, ruksa kwenda TFF kuomba pande hizi zisuluhishwe.
kwamba unaweza kaenda kwenye third party. Kwani Fei amekaa na Yanga tayari?
Imeelezwa wamekaa wameshindwana.
Wameshindwana. Mbona Yanga huku nje wanasema kijana aje nyumbani?
Na sasa hiyo tunaheshimu Yanga na Feisal tunaheshimu mawazo yake. Ili kumaliza mtata waende kasi. Na unajua kwa nini anapata nguvu? Kwa sababu yeye amekubali na mkataba. Engo anayosimamia ni kwamba pamoja na mkataba ila sitaki kuendelea kucheza. Wakimuuliza kwa nini, ndo anataja yale masumbuko yake, mara walinibania kwenda huku, mara sijui alinizungusha huku, imetosha. Sasa anaamini hii FIFA hii kasi watasikiliza.
Ugali sukari.
Kwa hiyo shauri lake limebadilika, sio tena la amevunja utaratibu, si utaratibu. Yeye amekubali upo, ila anaomba. Kama wewe sasa hivi useme bwana Aika, mimi naomba ni
Ni chimbe.
hii hapo Aika aseme hamna, ndo maana ana nguvu sasa hivi.
Au vipi ushamchangia?
Vitoto, ajibu langu bado ni binafsi.
Bana wewe.
Maana nikisema nimemchangia kuna maana hii, nikisema sijamchangia na maana hii, ila nimeliacha.
Ukisema hujamchangia?
Nimeona Albogasti kachanga 5,000.
Ah, huyu si Simba. Bwana.